Karibu tutazame matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2024. Na moja kwa moja, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, basi shukrani za dhati zikufikie popote pale ulipo. Kisha uweze kufuata hatua zifuatazo kutazama matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2024. Wale wote ambao wanatarajia kuweza kujiunga na vyuo, pia kujiunga na kidato cha 5, asilimia kubwa wengi wanakwenda kujiunga na kidato cha 5 kwa mwaka 2025. Basi fuata hatua zifuatazo kuweza kutazama, ambapo kitu cha kwanza unatakiwa kutafuta sehemu ambapo utaingia, kama ni Google, sehemu ambapo utatumia either ni Chrome, app ya Chrome, app ya Opera Mini, app ya Phoenix na app zinginezo nyingi, au hata kwenye kompyuta sehemu kama Internet Explorer au Bing. Hapa namaanisha sehemu ambayo itakupa nafasi ya kuweza kusearch. Kama ni mara yako ya kwanza au sio mzoefu sana wa masuala ya kimtandao, basi unaweza kutumia app ya Chrome. Halafu kisha ukifungua app ya Chrome itaonekana kama hivi namna hii hapa, sehemu ya kusearch. Sehemu ya kusearch hapo inakubidi uweze kuandika neno NECTA. Unaweza kuandika neno NECTA au kama internet yako ipo vizuri na ipo haraka zaidi, unaweza kuandika www.necta.go.tz. Kama internet yako unaiona ipo vizuri na ina function vizuri kabisa, basi unaweza ukaandika maneno hayo ili kusudi kuweza kutazama matokeo haya ya kidato cha 4 kwa mwaka 2025. Basi niendelee kujuza, kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe hapa Jepson Paul TV ili kusudi kuweza kupata updates na matukio mbalimbali juu ya vile vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na maisha yetu ya kila siku. Basi nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kuendelea. Sasa ukienda sehemu ya kusearch utaandika hivyo NECTA, na ukiandika NECTA watakuleta sehemu kama hii hapa. Sehemu kama hii inakuwa namna hii hapa, ambapo ikishakuwa hivi watakuleta page ya kwanza ambayo itaandikwa NECTA, alafu pia wataandika hapo kwamba NECTA kama nilivyokujuza. Kama umeandika www.necta.go.tz itakupeleka moja kwa moja kule kuweza kutazama, lakini kama hujaandika, umeandika neno NECTA watakuleta sehemu kama hii ambapo itatubidi tuweze kufungua hapo. Tukifungua itatuleta kwenye NECTA homepage, ukurasa wa kwanza kabisa ambao unaandika welcome to NECTA website, ambapo hapo pia kuna jinsi mbalimbali jinsi ilivyo. Basi hapo ndivyo jinsi ilivyo, ambapo unatakiwa uweze kubonyeza katika sehemu upande wa kushoto, kuna vidole vitatu katika upande wa kushoto, ni pale unabonyeza. Ukibonyeza hapo, hii ndio njia rahisi kuweza kutazama matokeo kwa urahisi zaidi. Ukibonyeza hapo, basi utapata kuona kuna sehemu imeandikwa result. Bonyeza hapo sehemu imeandikwa result. Ukifungua tena sehemu iliyoandikwa result, utapata kuona kwamba kuna vifupisho hapa vya majina mbalimbali kama vile SFNA, PSLE, FTNA, CSE, ACE. Hapa vifupisho vyake ni kwamba SFNA hii ni matokeo ya darasa la 4, halafu PSLE hii darasa la 7, halafu FTNA hii ni form 2, halafu CSEE hii ni Certificate of Secondary Education Examination, hii ni kidato cha 4. Hapo kuna Advanced Certificate of Secondary Education Examination, hii ni kwa ajili ya kidato cha 6, lakini sisi tunakwenda kutazama kidato cha 4. Kwa hivyo itakubidi uweze kubonyeza hapo pale andikwa CSEE. Basi ukipafungua hapo pataonekana namna hii hapa, ambapo pataandika miaka kadhaa, matokeo ya miaka kadhaa, kama unahitaji kutazama matokeo ya mwaka 2022, 2023, 2024. Sisi tunahitaji kutazama matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2024. Kwa hivyo itaonekana namna hiyo hapo. Basi kama itashindikana, itakubidi uweze kurejea hapa Jepson Paul TV kuweza kutoa maoni yako ili kusudi kuweza kukupatia solution ya kile ambacho kukupatia solution ufanyeje, kitu gani ufanye ili kusudi kuweza kutazama. Tutabonyeza hapo maandishi yaliyoandika result link ili kusudi kuweza kutazama matokeo hayo ya mwaka 2024. Ukibonyeza hapo result link watakuleta sehemu kama hii hapa sasa, ambayo hii inakuwa ni ina matokeo yote ya kidato cha 4 yanakuwa hapa, na hii sehemu inaonyesha shule mbalimbali, ambapo shule mbalimbali zinakuwa shule nyingi kweli kweli, shule nyingi kweli kweli, shule nyingi kweli kweli. Basi itakubidi uweze kutafuta shule, lakini kama utaona unahangaika kwenye simu yako, kwenye upande wa kulia kwenye kona kuna sehemu kuna vidoti vitatu, bonyeza pale, halafu njoo huku find in page. Hapa utapata nafasi ya kuweza kuandika jina la shule. Kwa mfano ukiandika Mwananchi, Mwananchi italeta namna hii hapa, italeta Mwananchi, italeta shule hii hapa ambao ni 2538 Mwananchi. Pia kama utaona kwamba 2538, kama unataka kuandika namba Labda hii Mwananchi nataka niweze kuitafuta kwa namba. Pia unaweza kuandika namba labda 25 25 38, unaweza kuandika namba, na ukiandika namba pia itakuleta pale pale. Labda niandike labda 19 19 10. Hii ni Goma Sekondari labda kwa mfano 19 10. Muona imenileta moja kwa moja. Basi hii ndio njia ambayo mimi huwa naitumia kwa wale wote ambao huwa wanatoa comment hapo chini, niwasaidie waweze kutazama matokeo ya kidato cha nne. Inamaanisha kwamba kama utashindwa kuweza kutazama, basi itakubidi uweze kutoa comment hapo chini, ambapo comment ambayo utatakiwa kuandika ni kuandika jina la shule na namba ya mwanafunzi. Basi jina la shule, namba ya mwanafunzi, alafu mimi nitakuja nikija huku moja kwa moja nikisearch tu chapu na haraka na copy namna hii hapa, kama unavyoona naweka hivyo na copy, alafu na copy hapa, alafu naenda na naweka hapo kwenye comment kile ambacho utakuwa umeandika, jina la shule, jina la mwanafunzi. Basi kama utashindwa, nitakuomba uweze kutoa maoni yako hapo chini. Kama utashindwa, kama utapata changamoto yoyote ile, hakikisha unatoa maoni yako hapo chini na mimi nitatumia muda wangu kuweza kuyasoma kwa ufasaha. Ila natoa oni, natoa nani, natoa kama vile maelekezo kwamba ile natoa maelekezo kwamba ili kusudi niweze kupata taarifa yako mapema, hakikisha umebonyeza neno subscribe. Ukibonyeza neno subscribe itanipa nafasi mimi kuweza kupata taarifa zako mapema kabisa. Hata kama niko offline nitapewa ujumbe kwamba fulani amesubscribe halafu ametoa comment. Kwa hivyo itakuwa ni virahisi kwa mimi kuweza kutoa msaada fasta na haraka pale itakapokuwa inabidi, ambapo ukitoa maoni yako hapo chini, endapo utashindwa sehemu yote ile, basi mimi nitaweza kukusaidia. Ila hakikisha umebonyeza neno subscribe, hakikisha umesubscribe. Kama umeshakwisha kusubscribe usijali, taarifa zako nitazipata mapema kabisa. Ila kama hujasubscribe hakikisha umebonyeza neno subscribe. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Basi niseme kwa leo sina ziada, na ikiwa kama wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao umefanya mtihani wako kwa mwaka 2024 na unaitazama video hii, basi Mungu akubariki sana. Kama bado hujatazama matokeo ya kidato cha 4, basi wewe usijali, hakikisha unakwenda kutazama, kwenda kuthibitisha tu umepata division 1. Kama unaamini maneno haya, basi dondosha komenti hapo chini, andika amen, halafu kisha nenda ukatazame matokeo yako. Imani ndio kila kitu. Imani ndio kila kitu. Ukiamini kitu kinatokea. Kwa hivyo dondosha maoni yako hapo chini kama unaamini umefanya vizuri katika mtihani huu. Imani itakuponya. Basi dondosha maoni yako hapo chini. Niseme sina ziada kwa leo. Asante kwa kuweza kuwa na mimi, na hii ni Jepson Paul TV. Hakikisha umebonyeza neno subscribe kisha uweze kutufuatilia kwa video mbalimbali ambazo huwa tunaziweka hapo chini. Kama itatokea maoni yako yote yale ambayo unahitaji kutoa juu yetu, dondosha maoni yako hapo, tujuze changamoto gani, kuna shida gani, kitu chochote ambacho unajisikia, dondosha maoni yako hapo chini kwa kufuata sheria na taratibu za utoaji wa maoni kwa mitandao ya kijamii.